Kwa matatizo mbalimbali yanayokusibu na umehangaika sana bila msaada wowote ule, basi jibu ni moja tu. Kutana na nabii wa Mungu anaitwa Dr. Nabii Elisha Mliri. Hebu tumsikie kwanza Dr. Nabii Elisha Mliri, nabii wa ukweli kabisa, alafu then takaporudi mimi nitakuwa niko tayari kabisa kuambatana wewe katika hatua ya pili baada ya kumaliza kuangalia hatua ya kwanza inaitwa Nguva Wangu. Lakini kwanza Dr. Nabii Elisha Mliri anataka kusema na wewe. Anasema nini na wewe? Hebu msikie.
Wakaaji wa Dar es Salaam na mikoani, hii ni habari njema kwetu sote. Mtu huyu ndiye mchungaji mwenye kipawa cha kipekee, yuko jijini Dar es Salaam, Kinondoni Studio, nyuma ya ofisi ya Dar Express ya zamani. Hutabiri mambo na yanatokea.
Jamani, nimefurahi, nimefurahi. Madhabahu ya Ebeneza sio mchezo. Mimi nilikuwa mtumishi wa serikali, nimeritaya mwaka 2017. Wakati nakwenda kupata pensheni yangu ikashindikana. Nilipofika kwa baba, baba alinipokea akaniambia, mama, utashinda, bado mambo yako lakini utashinda. Ni kweli nikapata hela baada ya wiki 2.
Wow!
Nikapewa pensheni yangu.
Wow! Wengi wamepona na kuambiwa hatima yao.
Jumamosi iliyoisha baba alinifanyia unabii pale, akalinyanyua. Akaniambia kwamba una ahadi nyingi za pesa lakini shetani anazizuia.
Utabiri mambo na yanatokea.
Tunaishi kwa maahadi yasiyotimia. Lakini saa hii ninaona mkono unaamuliwa na Mungu kuweka pesa mkononi mwako. Naweka nguvu ya hela kwenye mikono yako. Hautadanganywa tena, hautaahidiwa tena hela zozote zile. Mungu akupe neema ya kumiliki pesa. Neema ya utajiri ifuatane na wewe. Kwa jina
Leo nakupaka mafuta ukapokea ahadi zako. Nashukuru Mungu wa madhabahu hii na baba yangu Nabii Elisha Mliri, kweli nimepokea ahadi zangu.
Unamaanisha ni Jumamosi iliyopita tu?
Jumamosi iliyoisha.
Na ndani ya siku ngapi umepokea zile ahadi baada ya kutabiriwa?
Yani baada ile Jumamosi, kuanzia Jumatano nikaanza kupokea zile ahadi ambazo nilizokuwa naahidiwa.
Wow, piga makofi kwa ajili ya
wagonjwa na wenye mapepo wanafunguliwa kabisa. Ni Dr. Nabii Elisha Mliri. Kwa mawasiliano piga 0755 86 08 43 au 0758 77 78 33. Sasa ni Dr. na Nabii Elisha Mliri.
Inaitwa Nguva Mapacha hatua ya pili. Tuangalie kwanza pale tulipoishia katika hatua ya kwanza. Marisa chomo chake kimeleta shida hapa akiwa anaendelea kusonga mbele. Anafunua sasa pale kwenye injini ili kurekebisha. Toba, ngome imeyumba, kajikuta amejibamiza pale kwenye zile vyuma, akadondokea ndani ya maji akiwa na jeraha katika paji lake la uso baada ya kujigonga katika zile vyuma zilizokuwa ziko pale. Yule nguva kwa bahati nzuri katembelea eneo hilo, alimwona binadamu amepata ajali na ni yule yule ambaye siku zote huwa anapenda sana kumtazama, na pindi anapokutana naye basi huwa anapenda kumwangalia tu muda wote, maana ni binadamu ambaye katokea kumpenda. Boti nyingine kuja hapa ilikuwa kubwa kidogo. Marisa! Marisa! Mewe anamwita. Chombo amekuta pale kiko peke yake. Marisa yupo.
Damos.
Damos.
Alam mo namang ipinagba...
Damos alimchukua yule binti na kumleta maeneo ya ufukweni.
Saktan sa Bitilia.
Achana binadamu, hapana.
Kailangan niya ng tulong ko.
Ndio yule ambaye siku zote huwa namfikiria sana. Hatimaye leo nimempata. Binti anazinduka.
Tukamshika. He! Mkia kauona. Kaogopa.
Sino ka?
We nani?
Isa kang...
Huwag kang matakot.
Usiogope.
Hindi kita sasaktan.
Nimekusaidia. Taratibu, usiogope. Nguva wawili hapa. Hey!
Malalim ang sugat mo. Kailangan mo magamot.
Nimekusaidia, ulikuwa hujitambui.
Huwag kang mag-alala. Gagawin ko ang lahat.
Usiwe na hofu, usiwe na hofu. Mimi ni nguva mwema eh?
Bitilya, bantayan mo siya.
Bigia,
Damos, ito.
Inabidi tumsaidie huyu. Damos, achana naye huyo. Atakusababisha matatizo wewe.
Bantayan mo siya.
Hapana, lazima tumsaidie, tumpe dawa huyu apone. Damos ikabidi aondoke kutafuta dawa kwa ajili ya bibie Marisa. Alimwacha yule nguva wa kike abaki naye huyu kwa ajili ya kumwangalia. Yeye anafuata dawa kwa ajili ya kuja kumtibia. Damos akafanya hivyo. Nguva ambaye siku zote alikuwa akimfikiria sana huyu binadamu, na pindi anapomwona basi moyo wake ufurahi mno. Alizama chini kabisa huku katika mimea fulani hivi ambayo ana imani ya kwamba hii itamtibia Marisa. Akachukua mimea hiyo na akapanda nayo juu.
Kailan pa darating ang Patay na ang anak ko?
Msiniambie kama hamjamuona huyo. Nataka mimi mwanangu hamjamuona.
May radyo ko na po sila.
Mama, tumeangaza sehemu zote. Hajaonekana bado.
Basta't gawin niyo lahat ng paraan.
Opo.
Kailangan makita namin ang aming pamangkin.
Jamani, msikate tamaa. Naombeni mkatafute, mkimpata mleteni hapa nyumbani. Familia ya Bwanusi inakuja.
Kumare, pinahiya ng anak mo ang uniko iho ko.
Binti yenu amesababisha matatizo kwa mwanangu.
Ng mga Villanueva.
Na mpaka sasa mwanangu hajatokea. Kwa ajili ya binti yenu mkwenda kumtafuta.
Wala mangyayari kung mag-aaway-away.
Taratibu jamani, hii janga la sote.
Nang lala na ang sitwasyon.
Usiwalaumu mtu wao upande huu, tuangalie.
Mahanap natin si Kuya tsaka
Hii tatizo la kwetu sote jamani. Tuvumiliane.
Damos!
Damos, fanya haraka tuondoke.
Isa tayo!
Hindi ko siya pwedeng iwanan sa lagay niyang ito.
Acha nimtibie kwanza jeraha lake lipone. Hatuwezi kumwacha hivi hivi. Damos anamtibia bibia.
Dali na lang. Gagaling ka na.
Vumilia, utapona. Ni dawa na kutibia hii, utakaa sawa. Akamnuia na kumpuliza pale kwenye jeraha. Damos nguva wa kiume ambaye katokea kumsaidia bibi huyu, na hata hivyo alikuwa akimpenda.
Maraming salamat, Pireno.
Asante sana kwa kunisaidia.
Oo.
Oh,
Walang dapat makaalam na totoo kami.
Ni wajibu wangu wa kusaidia.
Kaya kailangan mong ilihim ito.
Naomba usiniogope. Sawa eh?
Ako si Damos.
Naitwa Damos.
Marisa.
Mimi naitwa Marisa. Wametambulishana majina. Kwa mbali kuna chombo kinaonekana, boti bado inaendelea kumtafuta Marisa.
Damos!
Damos, kuna binadamu wanakuja hapa.
Parating ng mga tao! Ay, pwede makita!
Tuondoke haraka.
Delikado sa pamamahay natin!
Achana binadamu, utapata matatizo. Binadamu siku zote anaamini nguva ni hatari, na nguva anaamini binadamu ni mbaya kwake, lakini kwa Damos imekuwa sio hivyo. Yeye na yule nguva kike wanatoka pale baada ya kuwa wamemaliza kumpa msaada bibia, wanatoweka. Inaitwa Nguva Mapacha. Nini hatua yake ya pili? Hey, nyoka moja kwa moja paka pale kwenye kisiwa. Hey, Marisa.
Marisa!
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 Halika, tulungan niyo ako. Sakay niyo dun sa bangka.
Tumtoe haraka, tumpakize ndani ya chombo tuondoke naye. Wale nguva hawakwenda mbali, waliangalia binadamu huyu ambaye ni Marisa akichukuliwa na kupelekwa ndani ya chombo.
Tan mo na siya.
Tazama, wangetukuta binadamu wangetuletea tatizo.
Hindi kayo
Ndio maana nikwambia tuondoke. Achana binadamu. Damon. Binti hataki kumwona Damon akiwa anataka kuweka ukaribu na Melissa ambaye ni binadamu. Melissa akatapaka hapa. Damos! Alishtuka kuita jina Damos. Hey, Damos. Melissa. Tafadhali. Niko wapi hapa?
Kakurupuka akitamka jina Damos, akauliza, Dike,
Enrique, maano ang nangyari?
Niko wapi hapa?
Nakita ka niya sa isang isla. Wala kang malay.
Ulikutwa katika kisiwa ukiwa umepoteza fahamu, ukaletwa hapa.
Wala ka niya dito.
Wala akong mawawala ka na sa akin.
Ni kweli nilikutwa ufukweni.
Ligtas pa kita, kaya
Inaonekana hii ni ajali baada ya kuwa imetokea katika kile chombo ulichokuwa nacho, mawimbi ya kupeleka mpaka ufukweni. Lakini Dike,
Hindi kita pwede pakasalan.
Ukupaswa kunifuatilia mimi kwa sababu nishakwambia mimi sikuhitaji. He? Hakupaswa kumfuatilia, maana nishamwambia kwamba hamuhitaji na hayuko tayari kuolewa na yeye.
Pagkatapos kitang iligtas, ito pa ang igaganti mo sa akin?
Ina maana jitihada zangu zote.
Ika na, Marisa!
Unafikia tu Marisa kuniambia hivyo kwamba unihitaji?
Ang buhay mo!
Angalia nilivyopambana kwa ajili yako.
Patawarin.
Kwani uniambie kwamba uko tayari kuolewa nami? Kwa nini?
Na niloloko mo lang ako?
Nani anachanganya akili yako na kuuliza? Ha? Marisa,
Kuya, tama na.
Inatosha.
Masama pa ang pakiramdam niya.
Utaongea naye baadaye maana bado ni mgonjwa.
Babalik na lang ako. I'm sorry, tita, ha?
Jamani, samahani eh?
Babalik na lang ako.
Acha niende. Lakini namwangalia Marisa, majibu aliyomjibu ya kuwa hayuko tayari kuolewa na yeye. Da. Familia ilimsihi kwamba amwache kwanza bibia, maana bado hayuko sawa.
Pwede bang lumabas ka lang sandali?
Dokta, tupishe mara moja kidogo. Aya, hakuna shida.
Marisa?
Marisa, Hivi wewe uko nje akili zako na kuuliza?
Ano itong ginawa mo? Ang pamilya natin!
Unataka kutupa aibu si katika familia yetu? He? Anataka kuwapa aibu katika familia. Haiwezekani kusema hivi kirahisi tu kwamba hayuko tayari kuolewa na Duke. Tukiachana kule tunapelekwa moja kwa moja chini ya bahari katika tawala inaitwa Serenadia. Serenadia ni tawala ya nguva iliyoko chini kabisa bahari, na hii ndio dunia ya nguva. Yaani huku ndiko chimbuko la nguva lilipo. Inaitwa Serenadia. Tumeona Ramos alivyotoa msaada kwa bibie.
Nandito na ang kamahalang Damos.
Damos?
Mama, mimi naitwa Damos.
Nawawala.
Damos?
Saan punta?
Ndio.
Sa ilalim lang po ng dagat, Malay na.
Hindi mo na dapat pinag-aaksayahan ng panahon yan.
Ni malkia wa tawala ya Serenadia.
Dapat ngayon pala
Amepokea ugeni kutoka kwa Damos.
ang kaharian natin ng matiwasay.
Na Damos kajitambulisha kwa huyu malkia.
Umiibig ang anak ni Arwana sa isang tagalupa. Ito na ang
Lakini kuna mwanamke mmoja alikuwa akiatamka maneno akisema, ninataka ni uharibu kabisa huu utawala wa huyu mwanamke na atatambua kuwa mimi ni nani.
nagaw.
Kwa nini mwanamke anasema anataka haribu utawala huu? Tuendelee kutazama hapa nzuri inaitwa Nguva Mapacha. Hatua ya pili inazidi kusonga mbele na sauti safi ya msukuma wa kwanza aliingia mjini. Melissa kesho yake yupo maeneo ya ufukweni. Nadhani alipokuwa yuko hapa alifumba macho. Asante kwa kunisaidia.
Damos.
Naitwa Damos. Jina ndo pekee alilikumbuka, Damos.
Ay.
Ay.
Siyang, Marisa.
Oh, yamenishtua Melissa.
Ano bang tinatanaw-tanaw mo dito sa dagat?
Umekuwa hapa kisiwani, nini unatazama kwanza? Alafu umekuwa na mawazo? Ah, hamna kitu.
Mula nang dumating ka dito, lagi ka na lang nandito sa dagat.
Yametokea mengi sana jana na mpaka leo umekuwa salama.
Laging nakatanaw. Sino bang inaabangan mo?
Lakini hebu niambie, nani anachanganya akili yako? Ni swali gumu kidogo kulijibu. Ameulizwa ni nani anachanganya akili yake, kwa nini ghafla tu anakuwa yuko hivyo?
Oo, ang mga sirena at Marami.
Je, atajibu? Ataongea ukweli? Lakini ukweli alishausema mwanzo kabisa kwamba hamuhitaji Eduke.
Labas? Ba't daw?
Yaani yule hataki hata kumuona na hayuko tayari kuolewa naye. Ya tatu, tusonge mbele kwa ajili ya kutazama tuone nini kinafuata baada ya kumaliza kutazama hatua ya pili. Na hii inaitwa Nguva Mapacha.
Bonge la mashine. Nimekwambia naichambua vizuri maneno matamu ya Kiswahili katika hatua moja baada ya nyingine, ikiwa ni kiutaalam zaidi, kiwezo zaidi na kiufanisi zaidi. Kambali Mapacha, Sirena ni Nguva. Twende sambamba katika hatua ya pili, ya tatu, baada ya kumaliza kuangalia hatua ya pili.